Hello, hello, my beautiful people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for always tuning into my YouTube channel. Thank you for always coming back to watch. And thank you for remaining to be royal family. I love you so much, guys. So, so much more than you think. Na sasa mambo inaendelea kuchemka. Mambo inaendelea kutushtua. Mambo inaendelea kukuja vyenye hatukuwa tunafikiria. Sijui kama mmeweza kusikiza Freddy, na ni vizuri vyenye ameongea, sababu nimeona watu hapo wakimwambia unaongea kila kitu kwa mtandao. Hiyo sio kuongea kila kitu, hiyo ni kuweza kualert watu ati in case msikie hivi mjue kuna siku fulani kwangu kulikuwa hivi. In case msikie hivi mjue kuna siku kwangu kuku zilikuja. Hiyo si kuongea ati kitu yenye hafai kuongea. Hizo ni zile vitu zenye anafaa kuongea. Kitu yenye hafai kuongea ni how the solution, the step he is going to make up after this. That is what he is not supposed to talk to the social media before doing it and before achieving what he wants to achieve. So whatever that he has spoken, that is alerting the family, that is alerting the people what is going on. Na sasa Freddy amesema that kwa mlango yake akitoka church, sijui kama wanaitanga church, akitoka kwa kanisa aliweza kupata jogoo wawili, na wale jogoo walikuwa tu hapo, na nikasikia amesema jogoo wanatoa sauti ya watu. Wewe ambaye nilikuwa nataka kusikia kutoka kwa Freddy, hii sauti ya watu ulisikia kutoka kwa jogoo? Jogoo ziliongeleshana, jogoo ziliguruma, ukasikia hiyo mgurumo ni ya watu, ama ni nini ambacho zile jogoo zilifanya ukaweza kusikia that hiyo ni sauti ya mtu? Hapo ndipo hujaweza kutueleza vizuri. Na akasema tena alikuta kufuli yake imechenjiwa na ikaekelewa mahali. Wewe ambaye hatujajua ili mtu aliingia akawekelea kwa meza ya nyumba, ama mtu alifungua akaiwekelea mahali nje akarudi akafunga na yake. Hizo ni mambo ambazo hatujaweza kuelewa sisi kama the family ama sisi kama the fans zenye tunafaa tujue kwanza hapo kwa kufuli tunafaa tujue, so that after that tutaweza kujua kuna kitu ambacho huyo mtu anaweza kuwa aliingia akaweka kwa nyumba ama ni kufuli tu. Nirudi nikwambie Freddy, kukimbia kutoka kwa nyumba it is not the solution. Kutoka kwa nyumba uende sio solution. Okay, Sara tunamuelewa, anaweza toka aende, sababu pia yeye anashindwa haya ni mambo gani. Lakini sasa wewe Freddy, haya mambo unayaelewa vizuri, sababu si ati mwanzo wako wa kuanza kupigana vita kama hizi. Na to my previous video guys, nilisema nikasema vita imeinuka kila mahali. Vita imeinuka kwa Freddy, vita imeinuka kwa Senior, vita imeinuka kwa True K, vita imeinuka kila mahali. Na sasa ndio huyo Charles pia, jana tuliona chenye kilitendeka. Do you know the reason as to why hizi vita zinainukia hawa watu wote? Ni sababu hawa watu wanajulikana that huyu akiwa sawa atakimbia kusaidia yule, yule akiwa sawa atakimbia kwa yule. Sijui kama nyinyi mnaona ni venye wanazuiliwa. You deal with your own situation, udeal nayo wewe, tukamate yule, tukukamate, tukamate yule mwingine, so that shetani anajidanganya akifanya hivyo ataweza kumaliza hawa watu. That is the way the devil is lying to himself. Sababu the person who is going to Freddy, it is the same person who is attacking the office of Senior Dave. Hizi jogoo ambazo unaona kwa mlango Freddy, hizi hata bila kuambiwa, hizi si jogoo. Hawa ni watu, hizi ni evil spirit. Sababu tell me why you can start praying with your wife And in the process of praying, the jogoo start fighting. Ni kuonyeshana hizi ni spiriti za giza, hizi ni nguvu za giza ambazo zilikuwa zimetumwa hapo, na kuna kitu ambacho zilikuwa zimekuja kuchungulia. Remember you had the prayers in your house just the other day. Zile jogoo zilikuwa zinakuja kusikia if kama bado zile nguvu ziko. Ni lazima ikue hawa watu wametembea hapo kwa njia mingi, but wakakuta zile nguvu za ile maombi zingali ziko hapo. Sasa wakajua hatutaenda in form of we women, human being, tutaenda kama kuku, so that hata kama tutashindwa hawatatuelewa ni sisi, so that hata kama tutafika pale tusikie kuna zile nguvu bado za maombi, Fredi hataweza kutuelewa ni sisi. So tutaenda in form of kuku vyenye hata kama kutafanyika kitu tusikie ile moto pale inatuchoma, tutadisappear na hawatatoka pale kama wamejua ni sisi tulikuwa. That is the way devil is working in Freddy's house, and expect more. The moment you start feeling that unafaa kudisappear from that house, expect more. Na sasa ni kukua utakuwa umepea shetani nafasi ya kutamalaki kwa nyumba yako. Ni venye utakuwa umepea shetani nguvu ya kuingia in every corner kwa nyumba yako, whereby mnafaa mstika hapo, you pray into those corners of the house. Pray into four corners of your house. Sio hapo tu sitting room mnakaa mnaomba, sio tu kwa kitanda mnakaa mnaomba. Pray in every corner. Fredi, if kama uliachiwa mafuta na pastor, anointing oil, omba in every corner of your house, mwaga ile mafuta in every corner na umalizie kwa mlango, ufukuse yale mapepo. Hiyo pepo acha hivyo inakuja kwa kama kuku, hata akuje kama mtu hataweza kuingia mahali pale, sababu umekemea, umezingira nyumba yako. So shikaneni mkono, mtie Sara nguvu, sababu Sara ndiye nguvu yako. Sara pale ndiye atakuokoa. Sara ndiye atakutia nguvu hata wewe uweze kuomba. Pray. Na mkienda kulala, laleni na Biblia hapo. Sitting room, acheni Biblia. Ati mahali hata hawa watu wakiingia, kitu ya kwanza mahali utageuka ni Bible utashika. Lakini saizi ukisema utoke uende, you are supposed to be telling us, guys, I'm thinking of inviting pastors again to come and pray into my house, not you moving out of your house. Not you moving out of your house. It's you inviting the pastors now. Tell them sasa kumewaka moto na venye hii moto imeanza kuwaka, hii moto sielewi. Ebu kujeni munisaidie kwa maombi ndio tuweze kuelewa hawa ni akina nani. Sababu the moment ulianza kuomba, zilianza kupigana. Kwa hivyo hizo ni maroho za kishetani. Ujui kwa nini hiyo kufungiwa mlango na kufuri ingine iko na maana. So ukiita pasta aombee hata hiyo mlango, aombee hata hiyo kufuli na ichome, isikuje ikakuwa imekuja kufunga maisha yako. Isikuwe ikakuja imekuja kufunga maisha yako, ukute umeanza hadi kukosa pesa ya kulipa hiyo nyumba. Devil has all the ways, na shetani hako kazi. So ni watu wa Mungu pia muamke, muingie kazi, mwache kulala. Freddy, it is not the time of you leaving your house. It is time for you to kneel down into that house. Upige magoti kwa hiyo nyumba, kama venye mulikemea hizo zikaanza kupigana. Hata mwingine mwenye atakuja na roho mbaya watapigana mbele yako. Watapigana mbele yako, wachoke, akwambie tumeenda but tutarudi, na ni kushindwa, watakuwa wameshindwa. So usitoke kwa hiyo nyumba. Usitoke kwa hiyo nyumba. It either you invite the pastors na Sara na wewe urudi kwako, msaidiane kwa maombi. Mnafaa mkuwe na anointing oil, mnafaa mkuwe na Biblia kila mahali. Haijalishi mko kwa nyumba yenu, mko wapi, Biblia msiweke chini, sababu vita Vita sahii inaguruma kuguruma, shetani halali, shetani anawawinda kwa every corner. So it's you to pray. Mungu awawezeshe, awapee nguvu, awapiganie, awafiche kwa damu yake. Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu kuliko damu zile zingine zote. Amjaona mkitaja the blood of Jesus, shetani anaogopa. Sababu the devil has all the blood. The devil ako na damu ya mtu, ako na damu ya kuku, ako na damu ya mbuzi, ako na kila aina za damu ambazo ziko katika hii ulimwengu, lakini hana damu ya Yesu. So the moment you call upon the blood of Jesus, the moment you call the name of God, shetani anatetemeka. Mungu naye alitufanya viva, akaturuhusu tuitane kupitia jina la mwanawe. So Freddy, this is not the time to fear. It is the time to gain courage again. It is the time to gain courage again. Hata wakitaka kutuma mbuzi watume. Hata wakitaka kutuma ng'ombe zikuje hapo zilale zikipiga mdomo zipige. But waonyeshe ushtuki. Na Mungu naye akupiganie. Na watu na wao ambao wanakujali wakuombee. No weapon formed against you shall prosper. Stand with that verse. I think it is Isaiah 54:15. Ama ni 15:54. I can't remember, guys, but I know it is in Isaiah. No weapon fashioned against you shall prosper. In the mighty name of Jesus. Mungu akuzingire na ukuta ambaye hakuna adui anaweza fikiria ndi kuiruka juu apite. Ni kumbaya, kila mahali kumewaka moto. Kwenye unafikiria unakimbilia, unaweza ukiwa kwa barabara ukutane na wao. Ombea hapo pako. Make your house the powerhouse of the Lord. Yeah. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. We continue praying for these people. Tunaona kwa senior kumewaka. Kila mahali kumewaka, senior ako mafichoni, haeleweki ako wapi. So guys, Mungu awapiganie, awashikilie, na hata nyinyi my fans nawaombea tu sana. Mungu awafiche na awafunike. I love you so much. Bye.